J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Gusa nchi ya twende kwao pira la Kijerumani, usiombe ukutane nalo utagalagala chini. Yani mwendo wa mabao Mazembe atoamini.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Gusa nchi ya twende kwao Mazembe kaya kanyaga.
E bwana, ni siku nyingine tena, heri ya mwaka mpya bwana, 2025 kwa uwezo wa Mungu tumeuona. Na exclusive interview kuelekea michezo ya kimataifa, Young Africans anarejea dimbani kesho kutwa tarehe 4, na hapa niko na Fumau bwana balozi, mimi nampa jina la balozi wa kutoa burudani. Niko naye hapa, shabiki wa Young Africans, lakini pia ni msanii wa mashairi, ataniweka sawa kama ushairi au mashairi. Niko naye hapa, amekuwa na tour nyingi sana, sidhani kama kuna sehemu ambazo umemuona akifanya exclusive mara nyingi, lakini mara nyingi watu wanamuona baada ya mechi za Yanga kutamatika, lakini michezo hivi karibuni amekuwa akikosekana kwa sababu tunaona tour zinakuwa ni nyingi sana. Sasa yeye mwenyewe atatufahamisha bwana Fumau bin Mjeje, mwaka huu yeye ameupangiliaje? Mwaka jana amemaliza vizuri, tumeona mambo mengi sana ambayo amefanya. Huu 2025 nina imani utakuwa mwaka wake wa baraka zaidi. Fumau bin Mjeje bin Mshairi,
Ndugu yangu za tangu mwaka jana.
mwaka jana bwana heri kabisa.
Doh, basi Mwenyezi Mungu aleta baraka zake. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwaka nimeumaliza vyema, tumeanza kwa kalenda ya kidunia ya mwaka huu. Shukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameanza mazuri na sasa hivi wananiita last born wa Dr. Mwinyi.
Last born wa Dr. Mwinyi.
Last born wa Mheshimiwa Rais. Mambo kama hayo.
Wewe bwana Amani hapa ukija ujue umekuja kwa last born wa rais wa Zanzibar, si ndio?
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Naona tua zinapigwa sana Zanzibar kule.
Na inshallah tarehe 9 nitakuwa Pemba kwa ajili ya uzinduzi wa utiaji saini wa jiwe la msingi ya bandari ya Shumba. Na mmoja wa wasanii ambao watatoa burudani basi ni Bini Mjeje wa Fumau wa Mshairi, last born wa Dr. Mwinyi malizia.
Dr. Mwinyi. Bwana mimi sijawahi kufika Pemba ujue.
Pemba pazuri, lakini Pemba pazuri mimi napasikiaga tu kwa boti, na boti sijawahi kupanda kwa sababu nikienda kule na mwewe nusu saa tu pale ushafika.
Mwewe.
Boti nadhani boti speed boti hizo zoleta masaa 3, kipanda meli ya mizigo masaa 8. Kwa hiyo wewe utakavyo. Najua si una pesa sasa hivi, mwaka umeanza umeshiba vibunda, au utapanda ndege bwana.
Fumau bin Mjeje bwana, tua zimekuwa nyingi sana mpaka tunaona sasa hivi uwanjani kuja bwana kwa manati manati, ukiwepo na support timu yao kama kawaida, lakini mechi nyingi zinakupita. Umekuwa tumeona tu Mombasa, vitu hivyo. Ndugu yako unamtenga sana bwana.
Nani?
Ndugu yako humjui?
Ndugu yangu yupi? Godi au?
Huyo huyo godi yako.
Godi rafiki yangu mkubwa, Godi ananisupport. Yaani kwenye kila kitu ninachotaka kufanya, basi Godi anajua tarehe kabla iko kitu. Yaani huenda katika marafiki zangu ambao wanajua vitu vyangu vingi, Godi Yanga ni rafiki yangu ambaye anajua vitu vingi. Yaani Godi anajua mpaka sasa hivi mimi tarehe ngapi sipo, tarehe ngapi nipo.
Lakini michezo ya ligi ya mwishoni mwishoni hapa michache sana ambayo umeshuhudia live.
Michache sana. Michache sana, lakini baadhi yake ni maudhui. Tua nyingi nilienda Cuba, nikakosa Cuba nikakaribia wiki 2 nikakosa michezo kibao tu. Kwa hiyo sikuwepo kwenye yale maumivu ya goli 3 yale. Alipo zangu Uturuki.
Uliona ile.
Sikuwepo yale. Michezo kadhaa nilimiss.
Lakini so far mara ya mwisho tunaongea Fumau, Young Africans ilikuwa chini ya Miguel Gamondi. Sasa hivi Young Africans iko chini ya Ramovic ambaye gusa achia twende kwao. Mlimpa jina la German Machine, lakini yeye alisema kwamba alilikataa, yeye anataka Tanzanian Machine. Performance unaionaje ya klabu yako hivi sasa?
Alhamdulillah, timu imerudi, ilikuwa kwenye mzunguko mbaya vibaya mno. Tulipitia wakati mgumu, lakini always tuliamini kwamba class is permanent but form is temporary. Kwa hiyo wananchi tulikuwa na class, wachezaji wetu wana class kubwa. Tuliamini watarudi kwenye kiwango chao na wamerudi.
Mlipitia kipindi ambacho watani zenu mliona vile ambavyo wanavyokuwa wao kipindi hiko kipitia. Yaani mlivaa viatu vyao.
Bwana kuna uma, yani unakuwa unapagawa kila utapopita unajiona kama wewe yani una amani.
Ushafahamu? Lakini sasa hivi amani imerudi, wao ndo wanaogopa, wapo juu kileleni, lakini wanaogopa gusa achia twende kwao.
Hivi kipindi hiyo timu inapitia hivyo, nini changamoto gani ambayo umekutana nayo? Labda kwenye mitandao kuna watu walikuwa wanaku-DM sana au comments zilizokuwa unazipata nyingi zilikuwa za vipi?
Comment nyingi sana, comment nyingi sana za pongezi, za kufuatwa, za kila kitu zipo nyingi. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, DM zangu za mwaka 24 zilikuwa za baraka. Za baraka tele, za viongozi, za nini, za halwa halwa. Unajua tena?
Watu wakasema umeikimbia Yanga.
Hapana, siwezi kuikimbia Yanga. Na watu kwa kijana ajikuta sasa hivi nini, sio sasa hivi. Sababu mimi siwezi kwenda uwanjani, mfano siwezi kwenda uwanjani, alafu nina kazi nikaacha pesa. Mimi nina wasupport wanapata pesa, ushafahamu? Wachezaji wanalipwa mshahara. Je, mimi niende pale sijala? Niende pale mimi sina chochote kitu mfukoni, ila tiketi napata wapi? Kwa hiyo lazima nifanye kazi. Nitapata nafasi siku imetokea kazi mechi ya Yanga, da, nitaishia kuisupport tu kwenye nini. Na mechi kisha nitarekodisha hela yangu, nitapeleka watu wataenjoy. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunashangilia kazi. Ya hivyo.
Fumau, lakini mwaka jana umetamatika, umekuwa mwaka baraka, lakini una mambo mengi sana. Tunakuona kwenye digital platforms mbalimbali, ukiwa kama hivyo kwenye hizo tour za mbalimbali za serikali, tour nyingi sana, lakini pia tunafahamu kuna watu ambao hawajui Fumau wewe ni mwanafunzi bado. Vipi unaweza ku maintain muda wako
Muda na umaintain hivyo hivyo kibishi, ni muda mdogo kama sasa hivi, yani hapa sipo vizuri sana. Yani sijakava sana mambo ya hata test 1 nimeshindwa kufanya kwa sababu ya jambo la Mombasa. Lakini na imani nimerudi, sikutegemea kwamba nijiandae na test 1 nifanye wanaita nini? Special, nifanye special. Imetokea hiyo safari ya Zanzibar kwa Mheshimiwa Rais. Inabidi niende. Niende nirudi, nikienda kule yani niwe napiga huku na huku na huku, ni maintain muda wangu, nimalize na ndo mwaka wa mwisho. Afu ndo na wanaokuja na mambo hivi wa chuo.
ambapo unamaliza itakuwa mwezi gani?
11, 11 10 ndo graduation. Ila 9 nitakuwa tayari nishamaliza. 9 7 9 8 nishamaliza chuo.
Fumau, kilichotuleta hapa mchezo dhidi ya TP Mazembe, tukiona Young Africans katika kundi bwana, nyie ndo mna pointi 1, alama 1, Mazembe na pointi 2. Huu ndo mchezo wa unaoonyesha direction kwa mujibu wa Ally Kamwe, pia alisema hivyo kwenye press na sisi waandishi wa habari. Kwako nategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani tukiona hamasa imeanza kufanyika?
Aze Ally Kamwe Said, mchezo wa direction kweli, ni mchezo ambao unatoa tafsiri ya Yanga, ndo mwisho wake, yani kwamba aende ama abaki. Young Africans akifanikiwa kushinda huu mchezo, matumaini makubwa sana kwenda robo finali, kwa sababu wa kwanza ana pointi 9, wa pili ana pointi 4, wa tatu ana pointi 2, wa mwisho mimi na pointi 1. Kwa hiyo na imani kabisa na mimi nacheza na Mazembe, afu MC Alger anacheza na Al Hilal. Kwa hiyo mimi nikishinda hapa nakuwa na pointi 4. Na matumaini makubwa kabisa. Yaani na matumaini makubwa, mimi ninachomba kwanza Al Hilal ya mkande ule mtu, hata sipo mkanda, matumaini mimi bado ninayo, kwa sababu ule MC Alger nitakutana naye tu mimi tena. Inabidi mimi nishinde. Kwa hiyo ni kivyo vyote ili mimi nikae vizuri, kwa sababu nikishinda michezo yangu iliyobakia, sina michezo mitatu. Nikishinda hii nakuwa na pointi 10. Ngai pointi 1 yangu, yani nikishinda yote nakuwa na pointi 10. Kwa hiyo kivyo vyote TP Mazembe lazima afe. Yaani kivyo vyote TP Mazembe lazima afe. Yaani kwa fitina, kwa mpira wenyewe, kwa nini lazima afe? Nikisema fitina mnajua sisi tumepigwa kule. Mimi sikufanikiwa kwenda Kongo kwa sababu ratiba ilikuwa ngumu. Nilikuwa Zanzibar. Ushafahamu? Wakina Godo wamepigwa sana vibaya mno. Hadi wachezaji wamefanywa vurugu, yani unaona. Kwa hiyo sisi tutashinda kwa fitina, tutashinda kivyo vyote. Na hivi Yanga imerudi, Dube karudi, Mzize agusiki, Pacome ndo usimfuate, Aziz Ki ndo usimguse, Aucho mwache mbali. Yaani tumepagaa, tunataka ushindi wa gusa achia twende kwao.
Mpinzani wenu bwana, tumesikia taarifa ya kusemekana alituma mashushushu kuja kuangalia mechi zenu, kwa hiyo washawasoma vizuri, walikuwa nao pale katika uwanja wa KMC.
Wangemtuma hata Juma Lokole wamsaidie. Yaani wangemtuma hata Juma Lokole na Aristote, hata Mwijaku waje wasaidie. Watume mashushushu, watume mashisha, watume mashihu, mashivo, hata wale wapiganaji. Hii mechi tunashinda. Yaani wao Mazembe kama wametuma mashushu wao, mashushushu, mashivo, manini, sisi tunashinda pointi 3 inshallah, muhimu kwetu.
Unaona Yanga ikienda kufuzu hatua robo finali?
Naiona hii hapa.
Why not?
Sababu mna mchezo pia dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Tunashinda Al Hilal, sisi tunamkanda. Al Hilal katukuta sisi tukiwa hatuna fomu nzuri. Sijui unafahamu? Katufunga sisi tukiwa hatuna fomu nzuri. Lakini Al Hilal yeye na timu yake, mimi timu yangu bora, ina wachezaji wazuri kuliko yeye.
Unahisi Fumau mngekuwa kwenye fomu ile mechi ya kwanza na Al Hilal mngeimaliza?
Ilikuwa inaisha mapema ile pale. Yaani mapema sana. Yaani
Unahisi kwenye hili kundi hamna ambaye angewafunga?
hakuna. Mimi nakwambia hakuna. Hata yule Mwarabu yule katukuta kwenye fomu mbaya tu. Lakini sasa hivi angekutana na Gusa Achia Mpumelelo Pacome anampa Dube, Mzize kawatikisa hivi. Unakufa mbona mapema tu.
Jumamosi sio mbali Fumau, unamaliza maneno.
Mimi nakwambiaje? Nasema gusa nchi ya twende kwao pira la Kijerumani. Usiombe ukutane nalo utagalagala chini. Yani mwendo wa mabao mazembe atoamini. Gusa nchi ya twende kwao mazembe kaya kanyaga.
Ramovic michezo michache ambayo amecheza ameweza kushinda magoli mengi sana katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Takriban michezo mitano. Mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya Namungo ambapo alipata ushindi wa goli 2, si ndio? Mchezo wa pili kama sikosei alicheza na Mashujaa alipata 3-2 ilikuwa. Mchezo wa tatu dhidi ya Tanzania Prisons 4. Mchezo wa 4 dhidi ya Dodoma Jiji kashinda 4. Mchezo wa 5 dhidi ya Fountain Gate.
Zile tano zimerudi.
Jumla
Ukiangalia kama magoli mangapi? 18 sijui mangapi? Mengi, 18.
18.
Ashu.
Watu wameanza kukompea rekodi ya Gamondi na rekodi ya Ramovic. Afu wanauliza nani bora?
Watulie, watulie. Ramovic ya German Machine, Tanzanian Machine, watulie.
Urahisi nani ni bora kwako?
German Machine.
Bora zaidi.
Ramovic. Mambo yule alitaka tuharibie timu yetu dakika za mwisho. Unajua mazoea yashazidi. Hivi unajua ukishazoea kufanya kitu fulani kwamba mimi nitafanya tu sana anijua mimi nani. Alitaka kuleta mazoea. German Machine acheki na wote. Kwanza anaelekeza kwa jicho yani kwamba wewe Mzize. Adolf Hitler. Nusu Adolf Hitler, nusu Ramovic.
Wanafumao yule ndio kumbuka aliwapiga watani zenu Simba goli 5 yule Gamondi.
Sasa hawa watapigwa 10 hapa. Yaani kuanzia goli 5 wewe unataka avuke rekodi 5 watapigwa hata 6. Yaani hata makolo nyuma amekuja wakati. Yaani mimi sijui kwa nini ligi inasimama miezi yote.
Kwa hiyo unaona doubt moja kati ya watu wana doubt kwamba kwa nini ligi imesimama miezi yote.
Mimi hapa mimi ni mtu wa burudani sana sana na vibaya mno. Kujisemea Ahmed Ally hatari, yani hii Yanga moto. Aha. Nakwambia.
Kwa hiyo unadhani burudani itakosekana kwa Young Africans kuto kucheza kwa muda huo wote? Simba nao kumbuka ni timu inatoa
Burudani Simba wewe Simba galagala weka penati pira lao. Galagala weka penati alafu sigusa achia twende kwao. Simba hatoi burudani. Kwa nini mechi ya Simba kila mechi za Simba zikiisha wanalaumiwa marefa? Wanaotrendi marefa. Alafu mechi za Yanga zikiisha wachezaji, timu.
hata mashabiki wa Simba nao walikuwa wakilalamika msimu uliopita mechi za Yanga zikiisha marefa.
Sasa hivi washaanza. Sisi tulifungwa katikati wakasema sisi wabovu, umesahau? Sisi wabovu hamna timu wazee. Tunaanza kushinda GSM wao karudi. Maana nini jamani, tulieni. Kila mtu atachanganyikiwa na kila mtu atafungwa na Ramovic kwa wakati wake.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.